Naona tu hii haitatendeka. Tukimalizia ili tuingie katika maombi, ningependa kukusihi mpendwa, usimame na mambo haya matatu. Ya kwanza, ukuwe na msimamo wa tumaini la kusubiri. Be very patient with God. Kunalo jambo ambalo Mungu anakusudia kutenda katika maisha yako. Tulia tu uweponi mwake, tulia tu mahali hapo. Isaya 40:31 inatuambia, lakini wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Zidi tu kukiri neno, Baba, nimetulia hapa katika uwepo wako, ukasema ya kwamba wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Nitie nguvu katika hii huduma, nitie nguvu katika utendaji wangu kazi, nitie nguvu katika imani yangu na wokovu, ili nikatulie hadi ahadi hii itimie. Ya pili, msimamo wa sifa endelevu. Tunaona kina Paulo na Sila pale walikuwa gerezani, lakini walizidi tu kumsifu Mungu. Unaambia Mungu tu, hata katika haya nitakusifu, hata katika haya bado nitazidi kukuabudu, sitalikana jina lako kwa sababu ya mapito haya. Tulia tu hapo na uzidi tu kumsifu Mungu, utulie tu katika ile imani ukijua kwamba Mungu atalitenda. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25. Matendo ya Mitume 16:25. Na msimamo wa mwisho ni kwamba uwe na msimamo wa imani tendaji. Uwe na imani na unaifanyia kazi hiyo imani. I know imani it's a gift. It's a gift of faith. Sio kila mtu ambaye ako nayo, lakini unaweza omba Mungu, Mungu naomba karama hiyo ya imani, naomba ukanijalie karama hiyo ya imani, ili hata ninapoona kuwa havieleweki bado nikazidi kusimama kwa imani tendaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda katika maombi, ningesikia hata waimbaji wapande. Naomba Elvis, si kama unaweza tuimbia hii nyimbo zaidi ya vile niombavyo wewe waweza kutenda, kwa kifupi tu, alafu tuingie katika maombi kabla tuanze.
Akiwa shambani na akiendelea kufanya shughuli zake zote katika shamba, maandiko yanasema ya kwamba malaika wa Bwana akamtokea. Yeye hakujua ni malaika, maana anasema mtu alimtokea, lakini alikuwa na mfano anang'ara na kama malaika. Hiyo huyo alikuwa ni malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana akamtokea Manoa, akamtokea bibi ya Manoa akiwa kule shambani. Na akiwa kule shambani, yule malaika akaanza kuzungumza na yule mwanamke, akamwambia, tazama, tazama, tasa, lakini utachukua mimba na utazaa mtoto mwanaume. Basi angalia sana, jichunge, usinywe divai wala kileo, maana huyo mtoto ni mnadhiri wa Bwana tangu tumboni. Sema amen. Sema baraka za Mungu tangu tumboni mwa mama yako. Kwa haraka haraka ukijipiga picha, ukijistadi kwa maisha yako, ukajua kabisa wewe ni nani. Yaani hata inaweza kuwa unapitia mapito, yaani uko katika hali ngumu, lakini kabisa unaelewa kabisa mimi ni mtu fulani, na mimi sitakiwi kuwa hapa. Sitakiwi kuishi haya maisha ninaishi. Yaani unaweza kukaa, yaani unaweza shangaa mtu hana kazi lakini akikaa anapiga mahesabu kwa hana pesa. Yaani anaona vitu vikubwa. Hesabu zake kumwambia haangalii hesabu za chini, maana yake mwenyewe anashindwa kuelewa, maana mimi sina kitu, lakini Bwana anapanga mambo makubwa. Ni kwa sababu huyo mtu si mdogo, huyo mtu ni mkuu, huyo mtu ni mkubwa, na ana baraka tangu tumboni mwa mamaye. Ila shetani amemkandamiza ili isije ikaonekana ile baraka, akafanikiwa akaenda juu. Ndio maana shetani kila wakati anakuhakikisha anakufinyilia. Biblia inasema ya kwamba akamwambia huyo mtoto ni mnadhiri tangu tumboni. Na huyo mtoto Samsoni alikuwa amewekwa tu kwa kazi. Nataka nikwambie kwamba kila mtoto anayezaliwa huwa tayari Mungu ashajua ni nani na shampa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote aliyezaliwa Nikauliza, hao mamajusi walikuwa wamama? Unajua neno mamajusi wanasema wamama ndio waliona nyota ya Yesu. Ni kama ile tunasema Farao akainuka Farao mwingine. Sasa Farao si mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Farao ni title. Kama atakayetazaliwa kesho anaitwa Farao. Atakayetawala kesho akainuka Farao mwingine. Kama kulikuwa na mwingine na mwingine na mwingine asiyemjua. Sasa yule mwingine asiyemjua Mungu. Kwa hivyo tumeona kwamba Yesu nyota yake ilionekana toka mbali na wataalamu wa nyota, na wakasema nyota tuliyoiona si ya kawaida, ni nyota ya kifalme. Yesu hakujua, lakini watu waliona, wakajua, na watu walikuwa wanajua kusoma nyota kwamba hii inakaa hivi na hii inakaa hivi. Hii tunajua ni nyota ya kifalme. Nikikaa na watoto wangu nawajua kabisa, najua huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi nimezaliwa tuko wanane, mimi ni wa saba, lakini sijui kama ilikuwaje kwaje. Nilianza kuwa na ujasiri nikiwa mtoto mdogo, hata mimi sikuelewa viko vipi. Yaani mimi naweza nikakaa mahali kuna watu wengi, watu wazima na ni mtoto, na nikaongea vitu bila hofu, bila uoga. Yaani nilikuwa mtu wa haraka haraka, yaani kama ni mwingine tungesema ni Petro yule wa kimbelembele. Hivyo nimekaa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata mimi mwenyewe sikuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alipokuwa, na ngoja nikwambie historia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dadangu mkubwa anajua, labda anaweza kuwa na zaidi ya mimi vile ninavyojua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao ni wakubwa. Mungu aliponiweka katika tumbo la mama yangu alijua ameweka nani, lakini mamangu hakujua aliyewekwa ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mimi nimezaliwa sasa, kulingana na historia ya mzazi wangu na nikiwa naendelea kukua na yale mateso, ni kwamba sasa pepo alijua mimi ni nani na akaniroga nikiwa mchanga. Kitoto cha siku sijui ngapi cha rogwa tayari. Kwa nini huyu mtoto arogwe na ni mdogo sana, hata hajaelewa chochote, hajui maisha, eh? Chanzo mapema, wewe hujui, lakini shetani amejua ni mbabe wake. Huyo aliyekuja ni mbabe wake. Nisipoanza mapema nikamalizana naye mapema, huenda huyu akawa tisho kwa maisha yangu. Ndio unaweza kuona kitoto ni kidogo, lakini kinafuatwa na maradhi, kinafuatwa na matatizo, kinafuatwa na shida, kinafuatwa na mikosi. Mpaka unajiuliza hiki kitoto jamani, shida ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mamangu alikuwa mganga. Sasa ikabidi ni mganga, lakini hakuweza kuniganga, ilishindikana. Mpaka mganga mwingine akaja naye akajaribu mahesabu yake kupunguza punguza makali, lakini haikuwezekana. Ndio maana nilikwambia kuna vile watu huchanjwa. Mimi nilishachanjwa, sikuchanjwa juzi, nilichanjwa nikiwa mdogo. Amen. Nilichanjwa mpaka kufikia mahali najielewa, sijui wanatoa sijui natoa vitu vitu vidudu vidudu, hata sielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama akauza mbuzi zake zote kwa ajili yangu. Lakini cha ajabu ni kwamba kilichoniponya si kule, mpaka ikafikia wakati nikasilimishwa, lakini bado sikupona huko. Mpaka niliporudi kwa yule aliyeniumba na kunifanya kuwa mimi ni nani, ndiye ambaye aliweza kuniponya. Aliyekuumba ana dawa yako. Figo yako ikifeli, kama gari iko na spare parts, hata mwili wako pia uko na spare parts mbele za Bwana. Sema amen. Haleluya. Yeye ndo anajua unahitaji nini ili ukae sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anaambiwa usinywe kileo, ni sheria ya kwanza hiyo. Ni anawekewa, inaitwaje? Ni sheria? Maagizo. Ni sheria.
Si maagizo. Maagizo ni yale Mungu anashuka na ni sheria. Sheria ya kwanza, mwanamke, nimeweka kitu cha thamani katika tumbo lako, kutakuwa na kitu thamani, lakini sheria kwamba ya kwanza, hakikisha haunywi kileo na wala usile kitu chochote kilicho najisi, usije ukaharibu ile mbegu ya maana ambayo imewekwa katika tumbo lako. Na wengi wameharibu kwa kutojua. Heri bibi ya Manoa alipata mtu wa kumwambia ya kwamba umebeba kitu cha thamani, umebeba rais, na kwa sababu ni rais, hakikisha unakaa hivi. Soma hiyo Isaya 49 49:4-5. Soma,
Isaya 49:4-5. Lakini nikasema, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida.
sikiza vizuri, rudia tena.
Lakini nikasema, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Lakini hakika hukumu yangu ina Bwana, na thawabu yangu ina Mungu wangu.
Ndio, ndio,
Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimlete Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena.
ndio.
Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu.
Haleluya. Anasema Bwana asema hivi, yeye aliye nifanya nini?
Yeye aliyeniumba.
Yeye aliyeniumba tangu tumboni na kunifanya kuwa mtumishi wake. Utumishi ulionao nimekwambia, si kwa sababu ya upako wa manabii, si kwa sababu ya upako wa mabishop, si kwa sababu ya upako wa mapasta. Wewe Bwana amekuweka tangu tumboni kuwa mwalimu, amekuweka tangu tumboni kuwa nabii wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema amenifanya hivyo ili niwakusanye tena Israeli mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekufanya hivyo kwa makusudi. Wengine tuko hapa, kuna watu ambao wako kanisani lakini Mungu amewaweka tu. Unajua watu wengine wanasema huwezi kuchanganya mambo ya huduma na mambo ya tusemeje mambo ya siasa. Kuna watu ambao Bwana, kuna watu wamewekwa kanisani lakini Mungu amewatenga tu kwa kitengo hicho peke yake, ili watafute wafanikiwe na kazi ya Mungu isonge iende mbele. Na kuna mwingine amewekwa kwa ajili ya utumishi, yuko masaa 24 kwa ajili ya Bwana akimtumikia Mungu. Na kuna mwingine amewekwa huko bunge, hakikisha anafanya maneno ili jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanasema haiwezekani, wewe uko umeokoka alafu uwe mbunge. Ngoja nikwambie, Mungu hajaleta kanisani watu maskini. Mungu akikuleta kanisani amekuleta, anataka ufanikiwe ili kazi ya Mungu iende mbele. Haleluya, haleluya. Maana Mungu alitengeneza huduma na
Haleluya. Naona nikiwa hapa chini ndo vizuri. Pastor mpaka tuzoee, tumeanza kujiona tuko mbali. Tulikuwa tunataka hayo makubwa, Bwana ameyaleta hivi, tunaanza kusema tuko mbali, watu wako huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi mimi naomba mketi. Siku nilikuwa vibaya, nikaamka nikiwa sauti imeshikika kabisa, nikawa naongea lakini nataabika, nasikia vibaya. Nikashangaa nitaanziaje? Basi nikamwambia Mungu nisaidie, maana nilikuwa nasikia hali ngumu ya kwamba hiko, yani nimeshikika vibaya, lakini nikamwambia Mungu nisaidie, kama umependezwa kwamba nikasimame, basi nitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ameniwezesha. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo Mungu anatupenda sote wapendwa, na atakutetea kwa kuwa wewe umependa ya kwamba akakutetee. Maana kusema ya kwamba umependa ya kwamba akutetee ni ya kwamba wewe umeungana naye na ukasema Bwana nitakutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa yeye wewe umwana wake, Bwana atakulinda. Ndio unaona yale yote ambayo mnapitia mpendwa, unakuta Bwana amekutolea njia ya kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Hayo magonjwa yote yatashindwa kwa jina la Yesu, mtakuwa wazima ili mumtukuze Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na zile shida zote ambazo pia tunapitia, Bwana atatutengeneza na tutakuwa sawa na tutamwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tukawa tunajifundisha katika siri ya kushinda ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ile ya kutafakari, basi nikaona ya kwamba kuna neno linazidi kuchimba ndani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona ya kwamba kumbe nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Yaani ni vitu vya rohoni ambavyo havionekani. Homa ilikuwa imepangwa yaja. Sasa wewe ulikuwa usimame na uipinge ile homa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukaogopa, ukasema ya kwamba sitaenda kupanda gari maana nimeona ajali. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu si vya kimwili, lakini tunaye Mungu anayetupigania na tutashinda katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie katika kushinda hizi vita. Tulisema ya kwamba siri ya kushinda, siri ya ushindi ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tutaangalia maandiko, maana haya maandiko tunaangalia leo, tunajifundisha kitu ya kwamba kumbe inatupasa tuchimbe ndani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa labda tukipe kichwa tuseme ya kwamba jinsi tutakavyoweza kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifundisha ni jinsi gani tutakavyoweza kushinda hizi vita. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni lazima tushinde. By fire by force. Ni lazima tushinde. Bwana Yesu asifiwe. Taangalia maandiko hapo katika kitabu cha Kutoka 3. Tutaanza na hapo. Nataka tuangalie, sijui itakuwa ni kuhubiri ama ni kufundisha, lakini nataka tuangalie kitu hapa. Nitasoma hapo kuanzia 1 hadi mstari wa 10. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti. Akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa usimamapo ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao Kwa sababu ya wasimamizi wao, maana kilia tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa maandiko haya ni tumeyazoea, tunayasoma kila siku, lakini siku ya leo kwa nini yamerudi na yamekuja kwa wakati huu? Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia ya kwamba jinsi vile ambavyo Musa alifanya wakati ambapo aliona kile kijiti kinateketea. Bwana Yesu asifiwe. Historia hii nikiangalia huwa najirudia rudia na kujirudi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Maana nikiangalia haya maandiko ninaelewa ya kwamba ninapata ufahamu ya kwamba ninijirudie na nikamrudie Bwana, nikaweze kusikiza sauti ya Mungu inaniongoza vipi. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yananena hivyo ya kwamba alipochukua, kilipokiona kichaka kile kinawaka na hakiteketei, hapo ndipo aligeuka na akasema ya kwamba nitageuka niangalie maono yale ni maono ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na alipochukua hatua hiyo, maandiko yanatuambia ya kwamba hapo ndipo aliposikia sauti ya Mungu ikinena. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna kusikia sauti ya Mungu, lakini ni mpaka kuna kitu ambacho utafanya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mbali na kuwa wewe umeokoka, kuna vyenye labda unaenda ambavyo sivyo kulingana na mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakapojigundua na kujirudi na kugeuka ili upate kuisikiza sauti ya Mungu, hapo ndipo naye anakukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanasema katika Yoeli 2 pale 12 ya kwamba nirudieni nami nitawarudia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu alipokuwa amegeuka, Bwana alisema huyu mtu sasa anataka kunisikiza. Bwana Yesu asifiwe. Je, huwa katika kuokoka kwetu tunaenenda tukisikiza sauti ya Bwana, ama tunaenda kwa kujiongoza wenyewe na kufanya mambo ambayo labda Bwana hayapendelei? Bwana Yesu asifiwe. Sisemi ni sisi tu ambao tuko hapa, bali hata wenzetu ambao wako kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Sote tunaambiwa na Mungu ya kwamba tugeuke ili tusikize sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Akinena hivyo ni kwamba ni kwa sababu unaweza uwe uko hapo, lakini kuna mwenzako akili zake hata haziko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Labda ako hapo, lakini ako hapo mwili, kuna vitu vinaendelea katika mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongelelea hivyo naongelelea mawazo, akili na kila kitu unenacho. Bwana Yesu asifiwe. Na matendo yako yote yamwelekee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati huo utakapogeuka ni kugeuka katika zile shughuli zako nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema tu kwa mfano, labda Mungu ananihitaji mahali hapa, nitaamka asubuhi na sitakuwa na kipindi ama sitakuwa na kumtafuta Mungu ama sitakuwa na muda na Mungu. Nitafanya mambo yangu mpaka hata nitafika wakati ambao si wa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kisha nitafika wakati si wa sawa nikiwa na matarajio makuu ya kwamba Bwana akanitendee. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa napenda saa nyingine kujirudi na kujirudi mimi mwenyewe na kujikanya hata mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nikienenda nienende kwa wakati wa Bwana wa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ili nigeuke nikaisikize sauti ya Mungu, maana nitakapochukua hiyo hatua ndipo nitakapoisikia sauti yake. Wakati mwingi huwa nasema Bwana nena nami, na niende mahali niseme Bwana nena nami, lakini labda kuna venye sijageuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kugeuka si kugeuka tu kwa kuwa umechukua maombi, unaomba hapa, umegeuka. Kuna venye ni ugeuke ndani yako, moyo wako. Ye Mungu anajua ya kwamba wewe Kugeuka kwako ni nini? Ndio pale akamwambia yule ambaye alimwendea mbio, akamwambia, Bwana, nifanye nini niingie nipate ufalme wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa kauze ulivyo navyo vyote, vingine uwape maskini, alafu uje. Akakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu aliangalia moyo kwamba kuna vitu ambavyo havistahili kukaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa aweze kumtumia. Sasa huyu alipogeuka, Bwana alijua ya kwamba hapa mtu sasa ndiye huyu wa kumtuma ili aende kule akawatoe Wanaisraeli katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna Mungu anataka kukutuma mahali, labda kuna Mungu, kuna kitu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hauwezi kujua kwamba Mungu anataka nifanye nini, kwa sababu labda haujakuwa na kugeuka ili kwamba uweze kutumika kama Mungu apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Labda Mungu anataka kunitumia kwa kiwango kingine cha hali ya juu, lakini kuna vitu ambavyo vinanivuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yasijaachilia na kuviacha vile, naona nikivirichira kundi la kondoo linangamika. Bwana Yesu alivyo. Naona tu ni malisho ama ni mifugo ya mkwe wangu, nikiachilia sitapotea hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye akaiachilia, hakujali kule anakoenda itapotea ama itakuwaje. Akageuka akasema, nitakiangalia kile kichaka kinawaka nini na hakiteketei. Bwana Yesu asifiwe. Utakapochukua uamuzi huo, utaisikia sauti ya Mungu ikinena nao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya kwanza. Sijui kama leo tutakuwa na kufundisha, lakini tutaenda na vifungu vifungu hapa. Tutaenda kwa kifungu kingine hapo cha Luka 15. Luka 15. Luka 15. Luka 15:11 nitasoma pale mpaka 24 nitasoma. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali bado, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana Akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumishi wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtie na pete ndani yule, mumtie na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteeni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa na naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya nayaunganisha vipi? Ya kwamba kuna kugeuka katika neno la siku ya leo, ni kwamba kuna kitu tunachimba ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuona ni kwa jinsi vipi tutaweza kushinda hizi vita. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwanza, tukaona ya kwamba kuna kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kugeuka na kuachilia vitu ambavyo havistahili mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana alimwambia Musa ya kwamba vua viatu vyako, maana mahali usimamapo ni patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna vyenye ambavyo Musa alikuwa aachilie ili amwangalie tu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili awe chombo safi ambacho Mungu anataka kukitumia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo alivyofanya huyu ambaye alichukua mali ya baba yake na akaenda akatapanya kwa njia ya uasherati na anasa na vitu vyote ambavyo alifanya huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilifika mahali aligeuka na akasema ya kwamba nitamwendea baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananena ya kwamba alipofika akiwa hata bado yuko kule mbali, baba yake alikwenda mbio. Bwana Yesu asifiwe. Na akamkumbatia. Kwa njia nyingine ni kumkumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Maana alimwangukia shingoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba alienda akamkumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Na akamfanya mwana tena. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa mwenyewe alikuwa anajiona ya kwamba amekosa sana hata hastahili. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu. Hata kama umekosa makosa makubwa, lakini kwa kuwa umemrudia Bwana hapa, yeye anakusamea. Bwana Yesu asifiwe. Na anakukumbatia tena. Maana anasema ya kwamba nirudieni nami nitawarudia. Si wewe umegeuka na umerudi, ukirudi Bwana naye anakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona ya kwamba hapa maandiko haya yanatufundisha mambo makubwa, ya kwamba tutakapochukua hatua ya kwamba turudi kwa Bwana, basi tutakaporudi kwa Bwana, hapo ndipo tutakapomuona Bwana akitenda mambo makuu na ya ajabu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo magonjwa, tunayo vitu vingi ambavyo vinatusumbua katika maisha yetu. Wapendwa, kunacho kitu ambacho ni tuzingatie hapa, ya kwamba hicho tukizingatia, basi tutaona ya kwamba tuna uwezo wa kupambana hizi vita na tukapata kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na kukawa hakuna kitu kinachoweza kutusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona ya kwamba huyu aliporudi alivishwa pete, alikubaliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Na hata katika kukubalika tena, kuna kitu sasa ni afanye mahali pale ambacho nawaonyesha sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba hiyo umerudi kwa Bwana, hiyo haitoshi. Kuna kitu ni ufanye mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba ukiwa umerudi katika mikono ya baba yako, yeye aliporudi katika mikono ya baba yake alikuwa sasa amekumbatiwa, amekuwa sasa mwana wa mfalme tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mwana wa mfalme kuna venye unaishi kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi kama mwana wa mfalme, huishi tu hivi hivi, unaishi kama mwana wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sisi wana wa Mungu tunastahili kuishi kama wana wa mfalme. Tunatembea kama yeye, tunafanana na yeye, matendo yetu yanakuwa kama yeye, kwa sababu yeye ni mfalme. Wewe unapaswa kuishi kama yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Unaishi kama apendavyo yeye, yani vile sheria zake zilivyo, wewe uishi kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kitatufanya wapendwa kushinda hizi vita. Bwana Yesu asifiwe. Maana vita vyetu si vya mwili, bali vinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali pale Wakorintho wa pili pale tukiangalia kile kifungu cha 10. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ukiwa utakuwa mtu ambao utakuwa unazifuata hizo sheria ama unatembea kama mwana wa mfalme, maana alipoingia mahali pale aliona ya kwamba atatengwa sasa, aekwe mahali kwa kula, kwa kuwa akae kama mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baba yake alimkubalia na akamrudi tena, akamrudia, akamvalisha mavazi ya kifalme. Akawa sasa ukiishi mahali pale kuna vitu ambavyo utakuwa wewe unatembea kama mtoto wa kifalme. Maana kutamka asubuhi na wewe unapenda ya kwamba siku ya leo mimi nitakula nyama ya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia baba, baba mimi leo nitakula nyama ya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Leo baba mimi nitakula nyama ya kuku. Bwana Yesu asifiwe. Si unaishi kifalme? Hata na sisi pia tumeokoka, tuko mahali hapa, tu wana wa mfalme. Inatupasa kila siku tunamwambia baba ya kwamba leo baba mimi nataka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaangalia yale maandiko sasa. Maandiko yanasema hivi pale katika kitabu cha Mathayo 7:7. Katika Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kuna kitu tunataka kujifundisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Katika vile ambavyo mtoto yule amerudi katika mikono ya mfalme, kuna vitu akiwa anahitaji na aseme. Tutakuwa tunajifundisha ama ndo ninahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna vyenye ukiingia katika nyumba ya Mungu, kuna venye Mungu anapenda uishi, kuna venye Mungu anapenda uishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna venye Mungu anapenda utembee katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana vile ambavyo wewe unatembea, vile ambavyo wewe unaishi, unafanya vyote hivyo inategemea Mungu anataka uwe namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Basi ukizifuatilia zile sheria zake, maana maandiko yanatuambia katika Kumbukumbu la Kutoka pale 28 kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana na kufuata kuyafanya maagizo akuagizayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na wewe ukiyafuatilia hayo maagizo ya kwake, ukitembea kama apendavyo yeye, na wewe ndio utakavyoona kushinda katika vita vyako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa jambo lote ambalo litakujia mbele yako, si wewe unapambana nalo. Ndio maana nikasema ya kwamba hatupambani sisi, kuna mtu anatupambania. Bwana Yesu asifiwe. Katika kushinda hivi vita ni maombi wapendwa, lakini tutakapo kuomba, nitakapo kutafuta, ni tutakapo kubisha. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapo funga na kuomba kwa ajili ya kuwa tunatafuta kumuona Bwana, tunatafuta ushindi wetu, basi hapo ndipo tutakapoona Mungu akichukua hatua ya kutupambania. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapofanya hivyo ndivyo tutakapomuona Mungu akichukua nafasi ndani ya maisha yetu, ili kwamba tukaweze kushinda katika hizi vita. Wapendwa, ni mwaka ambao umeanza, una mambo mengi. Mwaka ukianza una mambo mengi. Ndio unaona kuna wengine wameuingia, wale wanasema mimi nimekuwa na homa, mimi nimekuwa na hiki, lakini katika hile yote ni tunaekwa kwamba tunaonyeshwa ya kwamba tu katika huu mwaka tujipange sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tujipange sawa sawa ili tukaenende kama Mungu apendavyo, na tutakapochukua hatua ya kuenenda kama Mungu apendavyo, hapo ndipo tutakapoona ushindi. Maana Bwana ndiye atakayekuwa akitupigania katika kila kizingiti kitakachokuwa mbele yako. Bwana ndiye atakayekupigania. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inabidi sasa wewe Uachilie. Kama pengine kuna kitu unaona kuna misingi na kuvuta nyuma, dili nayo tayari. Kama kuna vitu ambavyo unaona hivi vinaniregesha nyuma, kuna manunguniko yanakuregesha nyuma, kuna masengenyo yanakurudisha nyuma, mwambie Bwana, niondolee, nataka kuenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Katika kushinda hizi vita, wapendwa, ni lazima tuchimbe ndani zaidi, kama katika maandiko haya yanavyonena. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma pale Yoshua 5, Yoshua 5:13 tutasoma. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, Je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako. Mitayo akamwambia ya kwamba inakuwapasa kwenda hivi. Tukiangalia pale kifungu cha 6 inasema hivi: basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa atakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale. Geuka. Na tena tutakapogeuka tutembee katika njia zake, tutembee kama watoto wa Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo mahali hapa. Tutaombewa, lakini baada ya kuombewa, ukitoka hapo ndio tafuta zaidi, zidi kuingia ndani zaidi, usiachilie. Maana hata maandiko yanasema kwamba tuombe bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Sino undavoyerwa haha tokimbola haha uzavirichakare, maana si nimeombewa. Hapana, fundafagiliwa ni shetani. Usiseme hivyo, maana yeye anakuotea. Na ukienda kulegea kidogo, ukiwa mvivu wa maombi, anakutandika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ukiombewa mahali hapa, halafu ukitoka hapa, endelea na kushikamana na ushike kasi ya kuomba na uzidi kuingia ndani zaidi. Ndo unaria nyama ya ng'ombe, muhondo unaria mbuzi, goria una... Hapo ndipo utakapokuona Mungu naye amekurudi, ako pamoja na wewe kila wakati, ako pamoja na wewe, na kila jambo linalokuja mbele yako unalishinda kwa sababu yeye uko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutafute njia. Je, tutashinda vipi katika maisha yetu na katika vita hivi ambavyo tunapambana navyo? Ni rahisi na ni ngumu. Ni ngumu kwa wewe utakayekuwa mvivu, na ni rahisi kwa atakayekuwa anatafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuone vitu ambavyo Bwana anatuambia nini katika hapa inaitwa Revelation, Ufunuo wa Yohana pale 17. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba Akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na chafu ya uasherati wake, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba hapa unapozingatia basi utaonyeshwa hata mabaya kule yanakotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna mtu hapa ambaye hata ameshika nchi nzima, ameshika mataifa mazima, yeye sasa ndiye malikia wa mambo machafu yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utayajuaje haya usipoingia ndani? Bwana Yesu asifiwe. Tutakapozama ndani na kumtafuta Mungu zaidi katika huu mwaka, wapendwa, Mungu atatufunulia siri nyingi. Maana anasema ya kwamba njoo, njoo nikuonyeshe hukumu ya yule mwanamke kahaba ambaye ameshikilia nchi, ameharibu mambo, amechafua, amefanya nchi haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kuna mtu amezingatia na amechukua hatua ya kutafuta ndani zaidi. Utakapokuwa mna uzoefu wa kutafuta ndani zaidi, hapo ndipo utakapoona ya kwamba Mungu atafichua hata siri ambazo ziko kule. Unaweza kusema ya kwamba humu basi hata mumeingia, kuna watu hapa wanafanya vituko. Kumbe kuna roho hiyo, huyo mtu ametuma roho wake, amepitia tu mahali. Wale wote watu ambao wako mahali pale wakawa wachafu wote. Watakuwa wachafu vipi? Ni kwa sababu ya ulegevu wako. Bwana Yesu alipo. Kala hunda kala legevu rindiro tufa kuria ukaundara dimagamani. Maana Mungu anapenda kutetea. Wewe una shughuli nyingi za kupita kiasi, hata huyo Mungu hutaki kwenda keti mahali ukazungumza na yeye, utashinda vipi? Bwana Yesu asifiwe. Na tumtafute Mungu. Tukimtafuta Mungu, ukisoma hichi kitabu ambacho ulikuwa nasoma, kitakueleza vizuri ni hukumu gani ambayo itampata mwanamke yule. Bwana Yesu asifiwe. Na itampata, kisha itampata na wale ambao walikuwa waandamizi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, kuna kutafuta Mungu kwa bidii katika mwaka huu. Wapendwa, tuchokore, tuchokore ndani zaidi. Tukichokora ndani zaidi, ndipo Mungu naye atakuwa karibu na sisi kila wakati, na tutaona ya kwamba kwa kila jambo tunashinda, kwa kila jambo tunashinda, maana tunayajua hata yale yaliyo sirini, mambo yaliyojificha tunayajua kwa sababu ya kutafuta ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwatia moyo wa kwamba wapendwa, tutamuona Mungu na huu mwaka utakuwa mzuri kwetu tutakapozingatia maneno ya Mungu. Tumtafute Mungu kwa bidii.
Kabisa. Hapo ndipo tutakapomuona Mungu akitenda mambo makuu na ajabu katika maisha yetu. Na huu mwaka hakuna hata mmoja ambaye atakuwa na maisha ya kung'ang'ana, kwa sababu tumeijua siri. Siri, jiangalie we mwenyewe kwanza, ujiweke sawasawa, kisha ukijiweka sawasawa, haya fuatilia sasa, na uende ukimtafuta Mungu kwa bidii, utaona ya kwamba kila jambo linaenda tu nywe nywe, yani ukifika linapita tu sawa, linapita tu sawa, kwa sababu umejikabidhi huu mwaka mikononi mwa Mungu na unapenda utembee katika sheria zake, na ukitembea katika sheria zake, hivyo ndivyo utakavyoishi kama mwana wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka huko, maana alikuwa abunda huko, pesa zote za babake amemaliza huko, akaona hata akirudi kule kwa babake anaenda kufukuzwa. Akasema ya kwamba nikifika kule, akajiambia nikifika kule tamwambia baba ya kwamba mimi si mwanao tena, usinifanye mwanao, fanye tu mtumishi wako, ili angalau angire hali yaho na yakala anapata utu kule. Bwana Yesu aliko. Lakini alipofika pale aliona maajabu, yule ni mwanadamu. Je, Mungu si zaidi? Utakapojiangalia ya kwamba mimi ni Mama Lucy, lakini huenda ikawa nina roho ya choyo, huenda ikawa na roho ya masengenyo, huenda ikawa natembea vile ambavyo Mungu hapendi. Hivyo ndivyo Mungu anakwambia ya kwamba mahali hapa ni patakatifu. Ni wewe uchoyo uachie kule mlangoni. Ni kitu cha namna gani ambacho Mungu hapendi kiachie kule, ili uingie mahali hapa ukiwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapojifundisha hivyo ya kwamba tutembee katika njia za Mungu sawa sawa na apendavyo, wapendwa, huu mwaka hundobeba tototo, tutaona mafanikio makubwa, kwa sababu tutakuwa tunafanya kile Mungu anataka. Na hata kama kuna kitu ambacho kinajificha, Mungu anatufunulia wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Anatufunulia hata vitu ambavyo vimetuzunguka ama vinatupangia mambo mabaya ama ni maroho ya kurushwa mahali hapa, tutayatambua yote hayo, yatawekwa wazi ng'aa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni tutakapochukua hatua ya kuzingatia na kutafuta zaidi ndani, hivyo ndivyo tutakapomuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemaliza. Pastor, karibu, na Mungu awabariki wote.
Si cha kawaida. Kama unaamini piga kelele kwa Yesu. Kama unaamini shangilia Bwana Yesu, kwa sababu kuna kitu kinaenda kutendeka, kuna mambo yanaenda kutendeka. Oh yes. Yes, asante Yesu, asante Jehova, asante Yesu. Naona mambo makubwa yakitendeka katika kanisa hili. Naona watu walioinuliwa mahali hapa, naona watu wameinuliwa, naona watu wakitendewa mambo ya ajabu, naona watu wakiponywa katika kanisa hili, naona watu wakipokea baraka katika kanisa hili, naona miujiza ikitendeka kwa jina la Bwana. Oh, asante Yesu. Nataka uchukue dakika moja tu mwambie asante. Asante kwa kunirudishia baraka yangu. Asante kwa kunirudishia baraka yangu. Mwambie tu Bwana asante. Yesu.
Asante, asante Mtakatifu wa takatifu. Nataka Bwana nikushukuru, nikuinue kwa matendo yako makuu ambayo umeyafanya leo. Asante kwa wema wako, asante kwa kibali, asante kwa uwezo, asante kwa utembezi wako, asante kwa nguvu na mamlaka yako ambayo Bwana imekuwa pamoja nasi mahali hapa tangu mwanzo. Nataka nikushukuru Bwana kwa sababu ni mwaminifu. Nataka nikushukuru Bwana kwa kufungua. Nataka nikushukuru Bwana kwa kurudisha tena ile baraka ambayo uliiweka tangu tumboni mwa mama zetu. Bwana umeamsha tena, kuna mafuta ambayo inafanya kazi tena, kuna kibali cha mafanikio ambayo kinaenda kufanya kazi tena. Baba, naomba ukazidi kuonekana Baba, wiki ambayo Bwana tunaianza kesho, ninaomba Bwana ukashangaze mtu, ili Jumapili anaposimama mahali hapa kawe na sababu ya kukushuhudia. Naomba Bwana ukamkutanishe mtu Bwana na yule ambaye umemweka kwa ajili ya hatima yake. Bwana, naomba mtu akutane na simu ya mema, simu ya mafanikio, simu ya baraka, simu ya kazi, simu ya mambo mazuri. Natangaza Bwana, kufikia kesho Bwana unaenda kuyatenda mambo ya ajabu, unaenda kufungua milango na malango, unaenda kuachilia mipaka ya baraka juu yao Baba, unaenda kuwashangaza kwa makuu, unaenda kuwashangaza kwa kibali, unaenda kuwashangaza kwa promotion, unaenda kuwashangaza kwa biashara kuongezeka, unaenda kuwashangaza kwa sababu wengi Baba walikuwa wanadai hawalipwi, lakini sasa wanaenda kulipwa. Unaenda kuwashangaza kwa sababu kazi zao zinanawiri tena, unaenda kuwashangaza kwa sababu miradi yao inapokea kibali kipya. Bwana unaenda kuwashangaza Baba, nataka nikushukuru kwa sababu ni mwaminifu Baba. Tena ni wakati mwingine ambapo Baba, mimi kama mtumishi wako Bwana ninasimama kupitia Baba sadaka hizi ambazo Baba wametoa mahali hapa. Baba, kuna sadaka na fungu la kumi, kuna sadaka za hiari wanao Bwana umepata kuleta katika madhabahu hii. Bwana, hawakutoa kwa sababu wewe ni masikini, ila Baba wametoa kwa sababu katika njia ya kutoa unaziamuru baraka na zaka Baba ni ulinzi katika mapato yao. Bwana, ninawabariki mikononi mwako na wainua Baba, nikikemea roho ya umasikini, nikikemea roho ya ufukara, nikikemea Bwana kila roho ambazo Baba zilikuwa zinawafanya wasisonge mbele, zinawafanya kukwama, zinawafanya kuhangaika. Leo nawabariki mikononi mwako, natangaza kibali, natangaza mafanikio, nakataa roho ya ufukara, roho ya umasikini kupitia zaka, kupitia sadaka za hiari. Bwana, kusiwe na kung'ang'ana, kusiwe na umasikini, kusiwe Baba na ufukara, kusiwe na ukame. Na nena kibali, na nena mafanikio, na nena ongezeko katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu iko mbele zako, wacha ukawashangaze kwa makuu, kawashangaze. Natangaza Baba, katika wiki wanayokanyaga kesho, ikawe na shuhuda nyingi, ikawe ya kufanikiwa, ikawe ya urejesho, ikawe ya uamsho, ikawe ya kupokea katika jina la Yesu. Mambo mapya yakatendeke kwao, baraka Baba zikaongezeke, mafanikio yakawe mengi katika jina la Yesu. Asante Baba, maana unaenda kuwatendea, unaenda kuwabariki, unaenda kuwaonekania. Nataka nikushukuru Bwana, ni wakati mwingine ambao tulipoanza tumekuhusisha, tumemaliza tunakuhusisha wewe, tunarudisha mikononi mwako, jina lako litukuzwe. Na ikabidi wiki ya kesho ikawe wiki ya baraka, wiki ya kibali, wiki ya ulinzi, wiki ambayo imejaa unono. Baba, ninakutukuza maana umesikia, na ni kwa jina la Yesu Mungu nakuamini. Huyo mmoja nitamwacha hapo, atahudumiwa tu baadaye. Nataka tu, matangazo yamekwisha letwa, nataka tu niongee jambo fulani alafu tuwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka mpya ambao Bwana ametupa, na mwaka huu una mambo mapya, anointing mpya, vibali vipya, mafanikio mapya, utukufu mpya. Pia baadaye wanafunzi wataliona. Nataka niombee wanafunzi wote baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa huyo atahudumiwa tu baadaye. Umpatie mahali akae alafu tutamleta. Kuna vitu vipya na hii huduma si kama mwaka jana. Sasa hivi Mungu anahitaji kutenda mambo makubwa. Tumesema kwamba tunahitaji Mungu atusaidie ili hata mipangilio ya huduma.
Iwe tofauti na mwaka jana. Anointing ambayo Mungu amekuwa akiiachilia na watu wanamuona Mungu akitendewa mambo makuu. Mwaka huu tunataka tuongeze zaidi, na kuongeza ni kwa njia ya mimi na wewe kuwa karibu na Mungu na kutafuta Mungu. Hatuendi kuokota anointing, ni kwa njia ya kumtafuta Bwana, kujinyenyekeza mbele za Bwana, kukaa katika njia yake na kumsikiza kwa kila anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Na mara hii nashukuru Mungu kwa sababu pia tumekuwa tumeenda vizuri katika maombi katika ile kundi la Jumanne na.